Mwaka huu tulisema kauli mbiu yetu ni mwaka wa spidi na viwango, na watawala wa giza walisikia kwamba hawa wanaazimia kwenda kasi, wanaazimia kufanikiwa kwenye mambo yao, watatia nuksi, balaa, kuchelewesha, kuleta, kuna vitu vingine vinaitwa bondage, yaani unakuwa chini ya kifungo cha aina fulani. Kwa hiyo watakuchelewesha tu, watakuzuia tu, watakufanya wewe usitimize malengo yako. Kwa hivyo leo tukajifunze roho zinazotawala maeneo. Amen. Kwanza tunapozungumzia eneo, eneo ni sehemu ambayo inakaliwa na viumbe hai, wakiwepo wanyama, binadamu na ndege pia. Na katika eneo hilo wako watawala wa hilo eneo ambalo wao ndio wanaopanga ule nini, unywe nini, uvae nini, ufanye nini, uende wapi, na wanakuwekea limiti au wanakuwekea sheria za utawala wa mamlaka hiyo. Kwa hivyo hizi roho zinazotawala maeneo ndizo zinazofanya hatima yako ufanikiwe au usifanikiwe, ushindwe ama ushinde, ule unachotaka au usile usichotaka. Kwa hiyo hizi roho ndizo zenye mamlaka ya kukuamulia maisha yako. Ukiangalia ulivyo na mahali ulipo, inategemea mtawala wa eneo hilo ulipo. Unasema mimi mbona niko madhabahu ya ukombozi na urejesho? Ukiwepo hapa hauwezi kuwaza kama mtawala wako kwenye eneo unalotoka. Kwenye eneo unalotoka uko utawala mwingine unaokuamulia vile unavyotaka. Lakini ukija hapa unakuwa kwenye mamlaka ya madhabahu ya ukombozi na urejesho, unakuwa na furaha, unakuwa na amani. Ukitoka tu ukaingia kwenye eneo lingine linalotawaliwa na mtawala mwingine, hali yako inarudi kuwa vile vile, kwa sababu uko chini ya himaya ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utaangalia makabila yanategemea kiongozi wao, mwanzilishi wa kabila hilo. Ukiangalia Wahehe, Mfalme Mkwawa alijiua. Ukienda kwenye makabila na makabila na makabila, kila kabila linakuwa na chanzo cha asili yake. Ukienda kule kwa wakina Mangisina, utakuta yule mtawala alivyokuwa anatawala watu na mazingira na mila na desturi zao ndizo mpaka leo zinawatawala. Bado watu wanatembea kwenye misingi ya Mangisina. Bwana Yesu asifiwe. Au wakina Mandara, wako watemi wengi au machifu wengi ambao walikuwa wanatawala na bado wanapewa heshima katika maeneo yale na zile koo na familia mbalimbali. Kwa kuwa sisi tumeokolewa na tumehamishwa, hatupaswi kukaa chini ya utawala wa mamlaka zile za zamani. Hatupaswi kuongozwa tena na mamlaka zile za zamani. Na ndio maana ukiangalia Uchagani, lazima ikifika mwisho wa mwaka watu wanaenda kutia saini, kwa sababu sheria ya mfalme wao au chifu wao aliyekuwa akiwatawala na mila na desturi alizozipanda lazima waende mlimani. Na kuna vitu ambavyo wameambiwa wavifanye kila mwaka, wachinje, Wachukue damu waimwage juu ya makaburi, na hapo panakuwepo na masare, na hapo panakuwepo na mifupa ya wafu iliyotolewa ya mababu na mababu imewekwa kwenye vyungu, na majina ya watoto yanaandikwa pale kwenye ukoo ule. Na asiyeenda kufanya tambiko kwenye eneo hilo, ina maana hatafanikiwa, kwa sababu kuna maagano yamefanywa. Na makabila mengine vivyo hivyo yalikuwa na msisitizo wa sheria zinazotawala maeneo. Ukiangalia Kahama, sijui hapa alikuwepo Mtemi Mirambo. Mirambo si ndiye alikuwa mtawala wa Tabora nzima, panaitwa Dakama. Hii ni Dakama yote mpaka unafika sijui namba ngapi kule, namba ngapi kule wanaita. Unatoka hapo unaenda Uyogo, Uyogo unaenda sijui namba 7, namba ngapi, mpaka Kaliua, Urambo, Ulyankulu, yote ilikuwa chini ya Mtemi Mirambo. Na hao watu walikuwa ni asili moja, na ukiangalia asili yao wanafanana. Kama Mirambo alikuwa mchoyo, Wanyamwezi wote wanakuwa wacho. Mtanikatalia. Angalia Wanyamwezi wote walioko hapa waliomiliki maeneo, hawayaendelezi, hawajengi nyumba za kisasa mpaka wanakufa maskini. Kwa nini? Inawezekana roho ya Mirambo ilikuwa ni ya kumiliki vitu, hakuna kutoa, hakuna maendeleo. Kwa hiyo iliishia hapo. Mimi nilienda mpaka kwenye eneo ambalo walikuwa wameweka kumbukumbu yake. Kuna seminari ya kinini inaitwaje pale wewe? Seminari gani ile ukitoka unaenda Sikonge pale mbele? Wapi? Sio hapo. Yaani umetoka Tabora unaenda mbele hapo kuna seminari kubwa ya Wakatoliki inaitwaje? Nini? Mbona sielewi? Kipalapala. Sasa hapo Kipalapala kuna eneo ambalo Mtemi Mirambo na eneo lake walipokuwa wameweka, walionyesha ngozi alizokuwa analalia, kitanda alichokulalia, mkuki aliyokuwa analalia. Kwa hiyo ukiangalia vile vitu vilivyohifadhiwa ni maisha yake aliyokuwa anayaishi. Kwa hiyo Wanyamwezi wote wataishi kama Mirambo ambaye hakujenga nyumba, ni nyumba ya nyasi mpaka akafia hapo. Vitu alivyokuwa anamiliki, mikuki, mapanga na nini na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wameweka seminari ya Wakatoliki, hapa kuna Mirambo alifia hapo, sijui ikafanywaje na nini, mambo hayo. Kwa hizi roho zinazotawala maeneo ndizo zinazoamua maisha yako wewe uishije. Kama wewe hujakubali kuhama kwenye kabila lako, hujakubali kuhama kwenye asili yako, hautaweza kuona spidi na viwango mpaka ukubali kuhamishwa. Na leo tunataka tuwahamishe kwenye hizo roho zinazotawala maisha yako. Mimi niliukataa uhaya. Nilisema sitakuwa muhaya. Nitaanza taifa lingine, kabila jingine, ukoo mwingine. Ni kweli nitaenda kuwaona, ni kweli nitawasalimia, nitawapa mahitaji yao, lakini mimi sitakuwa muhaya wa asili kama babu yangu alivyoishi. Lazima tukubali kuacha ukabila. Na angalia kitu kinachoitesa Kongo leo ni ukabila. Ni ukabila tu. Hawa wanaongea Kitusi, hawa wanaongea Kikongomani, hawa ni watu wa Uvira sijui wa wapi wanaongea wanaitwa nini sijui. Watu wa hapa Goma hapa wanaongea Wabembe. Wabembe hawakubali kutawaliwa na Watusi. Watusi wa Rwanda hawataki kutawaliwa na Wahutu.
Kila mtu anataka achukue eneo lake, atambulike katika ukabila lake. Roho zinazotawala maeneo ndizo zinafanya watu wafanikiwe, wapate maendeleo au wasipate maendeleo, wabaki katika hali yao. Unaona, kila unachojitahidi kukifanya, kuna roho inayozuia usifikie kwenye mwisho wa kile unachokifanya, kwa sababu mtawala wa eneo hilo ndiye anayekuamulia hatima ya kile unachokifanya, ndiye anayekuamulia maisha ambayo yule mtawala anataka. Mungu atusaidie. Leo angalia, hata dini hizi inategemea zimetoka wapi. Dini yoyote ya mkoloni haitakubali watu wake wabadilike, lazima wafate masharti ya mtawala wa dini hiyo aliyeileta, na lazima waripoti kwa yule mtawala aliyeleta hiyo dini. Misingi yote inategemea kule ilikotoka. Mimi Jumapili niliwaambia hii ni made in from Tanzania. Watu hawaelewi from aina ya chembe ya mzungu, aina chembe ya kabila toto lolote. Ay. Ndio maana mimi nikiwafundisha, ninafundisha kwa moyo mweupe, nikiamini ninyi ni ndugu zangu, nitawahudumia. Sina hila na wala sina hitaji lolote ili niwahudumie nipate kitu kwenu, lakini najua ninyi ni ndugu zangu, nawahudumia kwa moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtawala wa eneo lolote ndio anayejua hatima yako. Akikuamulia ule matole kama hayo alikuwa anatoa ushuhuda, utumbo. Israeli hawalagi utumbo. Israeli hawalagi utumbo, utumbo unatupwa. Myahudi kula nyama ya tumboni ni marufuku. Hata wazungu hawali utumbo. Ukienda kwa Waasabe utaona nyama wanazopenda sana ni utumbo, lakini angalia maisha yao. Wanalala kwenye mibuyu, kwenye vichuguu, hawataki kujenga hata nyumba. Na majina yao ni ya kushangaza. Jina la mtu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hawavai, wanavaa matambala tambala. Anapika na huku analamba na mwiko, na wale watu wanakula, kwa sababu mtawala wao ni mjinga, ni primitive, hajawahi kupata elimu ya Mungu. Yeye anafikiri ni ngedere, ni nyani, sio mwanadamu. Lakini mtu mwenye asili ya Mungu lazima atambue kwamba mimi asili yangu ni ya Mungu, aishi kama anavyotaka Mungu. Ukisoma Biblia, ilimpa mamlaka mwanadamu kuishi juu ya mali za ufalme wa Mungu, kuishi duniani akijua kwamba mimi nimemilikishwa, vitu vyote viko chini yangu, utawala, miliki zote na vitu vyote, nizae, niongezeke, niijaze nchi, niilime nchi, niitiishe na nipate manufaa ya kile ninachokifanya, na Mungu abariki kile ninachokifanya kwa sababu nimetii kufanya kile alichoagiza. Kwa hiyo mwanadamu ambaye hayuko chini ya mamlaka ya kiungu lazima aishi chini ya viwango vya maisha. Na leo tunaishi chini ya viwango vya maisha. Tunalala chini kwa sababu mfalme wako anakuamlia ulale wapi? Chini. Kuna wengine anapowaza kufanya jambo fulani, nguvu fulani inamuingia ya kuliacha hilo jambo kwa sababu ya yule mfalme anayetawala eneo lake. Kuna wengine ile mamlaka ndio inayoamuru uolewe au usiolewe. Mchumba aje kwenu alipe mahali au asilipe mahali. Ulime, uvune au usivune. Ufanye biashara ufanikiwe au usifanikiwe. Ni roho zinazotawala.
Maeneo na ndizo zinazotesa maisha. Tunaweza tukafundisha roho zinazotesa, lakini ukija kuangalia chanzo chake na asili ya maumivu ya watu walionayo ni watawala wa maeneo hayo. Ndio maana sisi tulipopanda kanisa hapa tulianza kulikanyaga na kufukuza mamlaka iliyokuwa inamiliki hapa. Maana hapa nyuma kulikuwepo na shrine, ilikuwepo madhabahu hii hapa nyuma tu. Haya mamiti mnayoyaona ni mahali ambako watu walikuja, walikuwa wanatoa sadaka, wanaita miungu yao hapa. Ukoo wote wa Wanyamwezi waliokuwa na miliki eneo hili ndio shrine ilipokuwa, madhabahu yao ya miungu yao na mizimu yao. Ukikata mti wanakuja wote kwamba umekata miungu yetu. Waangalie maisha yao, wana maeneo makubwa lakini hawana chochote wanachokimiliki. Pesa zote wanapouza zinaisha na wala hawajui kwa nini zinaisha. Kwa sababu mfalme aliyekuwa anatawala hapa alikuwa mfalme maskini asiyekuwa na uwezo wa kuwafungua watu waelewe nini maana ya maisha. Leo tumekuletea mfalme anayefungua ufahamu ili watu wajue maisha, wajitawale, watawale, wamiliki na wawe na uwezo wa kuchagua maisha wanayo yataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wafalme ndio wanaochagua na kuelekeza mtu aishije kama wanavyotaka wao. Leo, sema leo, mamlaka yoyote iliyokuwa inatawala maisha yangu na kuniamulia hatima yangu, leo nitaikataa na ninaikataa, haitatawala maisha yangu. Kubali kuhama au kubali kuhamishwa. Usipokubali kuhama ukabaki kwenye kushangaa shangaa. Ngoja nikwambie, muda ni wa muhimu sana katika vitu vyote, kwa sababu muda hausimami ukungoje ufanye kile unachotaka. Ukijua sasa huu ni wakati wangu wa kufanikiwa katika mwaka wa spidi na viwango, tia nia, tia nia na maarifa ya kutafuta kile unachotaka. Kataa kutawaliwa na roho za kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Naumu kuna neno hapa. Naumu, tuanzie mstari wa 7. Naumu sura ya kwanza mstari wa 7, baadaye nitakupeleka kwenye mistari mingine. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye awajua hao wamkimbiliao. Lakini kwa gharika ifurikayo atapakomesha kabisa mahali pake na kuwafuatia adui zake hata gizani. Mstari wa 9. Mnawaza nini juu ya Bwana? Muulize jirani yako, unawaza nini juu ya Bwana? Anasemaje? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Nani? Bwana. Ndio maana unaulizwa, unawaza nini juu ya Bwana ambaye atakwenda kukomesha mateso yako, ambaye ataendelea kuinuka tena? Tunateswa mara kwa mara, tunaumizwa mara kwa mara. Unaona mtu amepata nafasi ya kuishi vizuri, anakataa kuishi maisha mazuri. Kuna mtu anapata rafiki mzuri, lakini anamkataa, anatafuta watu wa ovyo ovyo tu. Kuna watu wanafukuzwa kazi bila hata kujua sababu yake. Kwa sababu gani? Ni zile roho zinazotawala mfumo wa maisha yake na hajakubali kuzikataa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana amesema atapakomesha kabisa, na mateso yale atayakomesha kabisa, ili asiinuke tena mara ya pili. Kanisa tunaishi, lakini hatujui kwa nini tunaishi, na viwango tunavyoishi sivyo Mungu anavyotaka, kwa sababu yuko anayetuamulia maisha tunayoyataka. Sio wewe, ni mamlaka zinazokuamulia kile mamlaka inachotaka. Kuna wachungaji wanaanzisha makanisa lakini wanashindwa. Wanaposhindwa, Mungu ndiye anapata hasara. Shetani anajitukuza kwa sababu yule mfalme aliyekuwa anamtawala mchungaji ndiye anayemwamulia kuacha au kuachishwa. Leo tutazibomoa hizo roho zinazotawala maeneo yako. Hata mfumo wa kufikiri unategemea mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia zingine hazijawahi kuvuka kiwango fulani, ni pale pale. Mtoto akiinuka na anakuwa na mawazo kwamba nitasoma, nitafika chuo kikuu, hajamaliza hata form 4, wamempiga mimba, anaishia hapo. Mawazo, maono, mipango aliyokuwa nayo ya chuo kikuu inaishia hapo. Sasa kaangalia aliyemzalisha, hata godoro la kulalia hana, na akiambiwa aje amchukue mtoto na mama yake hawezi tena, anahama na mjini, anaenda kukaa Zanzibar, anahamia Zanzibar. Kuna msemo unasema mkataa pema pabaya panafanyaje? Na watu wengi wanakataa ufalme wa Mungu uwatawale ambako ndipo pema. Wanaona ni bora waishi hivyo hivyo. Kwa nini Mwemezi anakaa anatufundisha? Wakati nafundisha asubuhi, kuna mtu katuma message, huyu baba naye kukataa watu wasifunge na kuomba, sema funga, kwani mimi nimekuzuia? Mkifunga mtakufa. Funga, funga. Anayenibishia hapa nitampa shilingi milioni 1. Tumpe siku 5 afunge, aje akae hapa kanisani, tuwe tunamwangalia asile wala asinywe. Tumweke hapa. Sasa anataka kufunga na anaona Mwemezi anazuia watu wasifunge kwa sababu ndio baraka. Kufunga sio baraka. Kufunga ni kuutesa mwili. Wenzetu walioendelea hawajui hata habari ya kufunga, wanakulaga tu, na Mungu alishawabariki kwa sababu wana mfalme aliyewaweka huru kwenye fikra, kwenye mawazo. Wanajua maisha gani wachague. Hawako chini ya utawala wa shetani kama sisi. Afrika ndio bado mnahangaikaga tu. Mnafikiri kumpendeza Mungu ni kujitesa? Hapana. Shetani ndiye anayetesa, lakini Mungu hatesi. Ndio maana anaamuru kukomesha mateso juu ya mtu wake. Leo mateso ya kuachie. Biblia inasema mtakapokuwa mmejenga nyumba na kukaa humo, mkala na kushiba, msisahau. Wanadamu ni rahisi kusahau. Wangapi hapa Mungu amewatendea makubwa? Angalia leo viti vimebaki vitupu. Vimebaki vitupu kwa sababu ni ile nia ya yule mfalme kuwadororesha. Wasijue kwamba hapa panahitajika maneno ya uzima ya kuwasogeza. Mwezi haujaisha na leo ndio ibada ya mwisho ya mwezi huu, lakini watu wanakuwa wazembe. Adui anawaambia tafuta hela. Kuna mtu mmoja alinitumia message juzi, alikuwa ananichatisha kwenye Messenger, anasema baba, sasa hivi mimi nimeamua kutafuta hela, maana hela ndio majibu. So ukimwangalia mtu anayesema hela, ninamuona anatembea kwenye maji machafu, anavuka mto kwa miguu, anasema amepata hela, ameuza madini, anajenga ukuta. Sasa nikanamuuliza, sasa hizo hela zinakusaidia nini? Mbona unaishi maisha ya ovyo tu? Bwana Yesu asifiwe. Hizi roho zina nguvu isiyoonekana. Ni kweli sio kweli? Kwani Unapokosesha au unapokoseshwa, ni nguvu gani inayokufanya ukose? Unapopoteza, ni nguvu gani inayokufanya upoteze? Ni nguvu gani inayokufanya uchukie? Ni nguvu gani inayokufanya upende? Ni nguvu gani inayokufanya upendwe? Kila roho ina nguvu yake ya kumtawala mtu. Kwa hivyo roho hizi hazionekani kwa macho, lakini tunaona matokeo ya maisha ambayo tunayaishi. Na hizi nguvu zina mamlaka na pia zina amri ya kukuamrisha kufanya kile zinachotaka. Angalia hata mauaji. Kuna mikoa ambayo mauaji hayakomi. Nenda Kigoma, wao wanauana sana. Ukivuka sa Burundi hapo ndio kwenyewe. Nenda Kongo, watawala ni wale wale na roho ni zile zile. Na wakienda makambini vile vile walivyotoka kwao wanaishi hivyo hivyo. Kwa hivyo hizi roho zina nguvu ya kumtawala mtu na kumwendesha zinavyotaka. Zina amri juu ya mtu zinavyotaka. Kanisa ndio linatakiwa lipate mamlaka ya kuzitiisha hizo roho, kuzihamisha kwa watu, na watu wakielewa hawataishi chini ya mamlaka hizo. Ni kukataa. Kwa hiyo maeneo hayo ni maeneo ambayo yanakaliwa na watu kama nilivyosema, na pia maeneo hayo watu wanapoishi au binadamu wanapoishi, kwa sababu wamepoteza utawala au haki ya kutawala au kujitawala, kwa hiyo zile roho zinapata nguvu ya kumtawala huyo mtu. Mungu alimwamini mwanadamu akamweka chini ya kazi ya mikono yake, lakini mwanadamu baada ya kupoteza haki ya kuwa mtawala, zile nguvu zikapata nafasi ya kumtawala. Na leo watu wanatawaliwa na vitu badala ya kutawaliwa na Mungu. Badala ya kuvitawala vinawatawala wao. Angalia, nenda ofisi zote za serikali, hakuna mahali ambapo unaweza ukapata haki, kwa sababu kuna nguvu inayowatawala wale waliokalia vile viti. Waliokuwepo ni wale wale ambao walikuwa wanakula rushwa. Hao hao wakimilikishwa viti vile, zile roho bado zinarudi kuwatawala. Wanakosa nguvu ya kutenda haki kwa sababu wamepoteza haki ya kuwa watawala, ya kutenda haki. Kwa hiyo unakuta ni songo mbingo, mambo hayaeleweki, maisha hayaeleweki. Nchi kama Tanzania ni kweli tuna viongozi, lakini roho gani inayowamiliki wa Tanzania, inayowatawala wa Tanzania? Na viongozi wangekuwa wanatuuliza sisi tufanyeje ili tulikomboe taifa, hawaji. Wanawasikiliza waganga, wanasikiliza wachawi. Hawako tayari kutusikiliza sisi. Wanaogopa kwamba huyu atatuambia ukweli, tukienda kwake tutaanguka na mapepo. So unaogopa, si bora yaanguke mapepo upone. Kwa hivyo tunapopoteza haki za kujitawala, tunapopoteza haki, kwenye kitabu cha Warumi nafikiri sura ya 7 mstari wa 15, Mtume Paulo anasema lile nilipendalo kulitenda silitendi, bali nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Kwa sababu ziko nguvu zinakulazimisha kufanya. Uvute bangi, uwe mlevi, uwe mtu wa ovyo ovyo tu, usionekane mtu wa thamani, uvae nguo isikuenee na ni ya kwako, ukila unenepe wala ustawi, kwa sababu kuna roho zinatenda kile zinataka, zinakulazimisha uishi chini ya viwango vyako ambavyo Mungu alivikusudia. Kwa hiyo Mungu hakutuumba tuishi maisha haya tunayoishi. Sema Mungu hakuniumba niishi maisha haya ninayoishi. Hata mkikataa kusema ndivyo hivyo hivyo, sema Mungu hakuniumba maisha haya ninayoishi. Mungu alituamini. Sema Mungu alituamini.
Na kwa kuwa Mungu alituamini akatuweka juu ya kazi ya mikono yake. Unajua mtu akikuamini anakuweka juu ya kazi yake. Unatawala, unatumia vile vinavyopatikana kutokana na kazi ya mikono yako kupitia yule aliyekuamini. Leo mtu ukimweka juu ya kazi ya mikono yako anaogopa na anashindwa kutumia nafasi aliyopewa ili akufanye wewe ufurahie, umpende, alafu na yeye ashiriki mema unayoyapata wewe. Kwa anaishi kwa mashaka kwa sababu haamini wala hajiamini, na wala haamini kama ameaminiwa. Na ndivyo tulivyo, watu wengi hawaamini kama wameaminiwa. Leo jiamini kwamba umeaminiwa. Ukiaminiwa jiamini. Sisi sio tena watumwa. Na leo nilikuwa nafundisha asubuhi upendo ambao Yesu aliuleta au Kristo aliuleta ni kuwatangazia mateka uhuru wao. Watu ni mateka. Yaani mtu anashinda hajielewi, hajui ale nini, avae nini, anywe nini, aende wapi, afurahije, ashirikiane na watu gani. Mateka. Anasema kuwatangazia mateka uhuru wao na wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Sasa jiulize, wafungwa ni watu gani? Mateka ni watu gani? Ni wale waliokuwa chini ya kongwa la utumwa wa sheria. Torati iliwafanya watu wakae wanasubiri Masihi, wakati Masihi alishakuja. Ndio akasema, Roho ya Bwana hii juu yangu, amenipaka mafuta ni wahubiri maskini habari njema, au wanyenyekevu, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, ili watu wajue kwamba sasa amekuja mkombozi wa ulimwengu. Bado wanasubiri Masihi. Na kinachoitesa Israeli ni kwa sababu wamemkataa Yesu kwamba hajafika. Na ndio maana vita haitaisha mpaka dunia ile ikikubali kwamba Yesu ndio mfalme wa Israeli, tayari vita inaisha na maeneo yao waliokuwa wamepewa na Mungu wanaanza kuyatawala. Lakini sio rahisi wakatawala. Ndio maana ya kunyang'anywa hozi, wanapewa watu wengine. Leo kaja Trump anataka kuwahamisha Wapalestina wote awapeleke Jordan, Indonesia na Misri, watoke, ile nchi ijengwe upya. Ukipata majitu makubwa kama yale 10 yanayoelewa haki za mtu, na wewe ukijielewa kwamba mimi haki yangu ni hapa, na hapa ndio mimi mahala pa kufanikiwa, na hapa ndio mahala pa kubarikiwa. Tuko hapa tu tunapiga piga umbea. Angalia wachungaji ni umbea tu kwa maslahi yao. Wanakuambia ufunge, maana yake ukifunga unakuwa mjinga. Kwani mimi sinifunga mimi? Najua mtu akikufungisha unakosa hata akili ya kufikiri. Mtu akikufungisha unakosa nguvu za kutenda kazi. Unabaki unasema yes baba, yes mama, preach preach. Lakini mtu mwenye akili atahoji, atakataa mazingira yale siendelee kumwatamia. Utakataa kwamba mimi sitakaa chini ya mfumo huu, mimi nataka mfumo unaonifanya kujielewa, kujitambua kwamba mimi ni mwana wa nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza wana wa Mungu. Unapoanza kutumikishwa, unatenda kile usichopenda. Kuna mambo muhimu ambayo unatakiwa uyatambue. Unatakiwa kujua, je, hayo maamuzi ya maisha yako yanatawaliwa na nani au na nini? Kwa hiyo ukitambua maisha na maamuzi unayoyaishi, unatawaliwa na nani? Pili, unatakiwa kujua chanzo cha utawala huo unaokutawala katika maeneo yako ni ya nini au ni nini? Maamuzi ya maisha yako, utawala unaotawala eneo lako ni wa aina gani? Tambua. Angalia hata mifumo ya maeneo tunayokaa.
Wanaokaa Shunu wanajielewa, wanaokaa Lugera wanajielewa, kuna sehemu inaitwa Lunduno wanajielewa, na utakuta pale kuna vilabu, kuna walevi wengi, na vyakula wanavyouza ni nyamafu, kuku wa kuiba, maeneo. Na kule Tabora kuna kilabu kinaitwa Isanjandugu. Pale Isanjandugu, ukienda Isanjandugu wanakunywa wanzuki, kimpumu, gongo na nyamafu. Ndio eneo la kupeleka takataka walevi wale, kwa sababu mazingira yao na mtawala wao anakula nyamafu. Na hapa kuna maeneo Shunu tu ina vilabu mjinga, ina soko mjinga, Shunu tu. Na watu wamejitahidi kuwekeza angalau ile hali ya umaskini na ufukara isiendelee kuwatamia watu, lakini bado wamo. Sisi hatutoki humu kwenye soko mjinga, vilabu mjinga vya Isanja Ndugu, hatutoki. Tutakula utumbo, tutakula nyamafu. Nasikia kuna mtu alikuwa anachoma na nyama ya mbwa, wale wakigongwa jamaa anavutia tu hapa, anaweka pembeni, alafu anatengeneza mishikaki, unakuta nipe mshikaki. Uwezo wake wa kununua nyama ni mdogo, ni bora akanunue nyama shilingi 200 200 ya mshikaki kala mbwa. Utawala una mamlaka juu ya hatima yako. Utawala wowote una hatima yako. Umebeba hatima. Niliwaambia mtoke hapo, wanakubali. Hata waumu unakuta vichwa vimekaa kama vya kobe, wanaona kama mimi nawanyanyasa, lakini mimi ninawaamulia mambo mazuri. Ukikataa hali ile ya kuuzia vyakula chini, utapandishwa juu. Ukisema mimi siuzii soko mjinga, naenda CDT, utapata watu wakubwa wenye gari. Nani anasimama pale akanunue vyakula pale kwenye gari? Wanaokuja pale ni wadogo wenzio. Angalia soko la gulio waliloliweka pale jirani na tenki dogo. Vitu vyote mitumba iliyochakaa, michakavu, matole ya chakavu, mahindi ya kuiba. Vitu vyote wanavyovikuta gulioni ni vya kupora. Na utasema vya bei rahisi, bei rahisi, unakula matatizo. Unakula nini? Shida. Mahindi yetu ya kikomaa unayakuta wanauza hapo, ya kuchoma mengi ya wizi. Mungu atusaidie. Mungu afanyeje? Atusaidie. Watawala wanaotawala maeneo ni wabaya. Usipoelewa watakulisha nyamafu, watakulisha vitu vya kuiba, watakuvalisha nguo za wizi, watakuvalisha mamitumba yaliyochakaa, kwa sababu akili yako inataka vitu rahisi. Vitu ambavyo ni rahisi vina gharama. Lakini ukitaka kujua namna Mungu anavyoweza kukubariki ni jinsi unavyojua kutumia kile ambacho unakitumikia. Kama unajua kutumia fedha, Mungu atawekeza fedha kwako kwa sababu unajua namna ya kuzitumia. Unakula vizuri, unalala vizuri, unavaa vizuri. Mungu anasema mbariki huyu kwa sababu ana akili. Nasema maneno haya, usipende vitu vya korija korija. Korija. Niliwaambia siku moja nilienda soko lile mjinga pale. Nalitaka soko mjinga, wakichukia wachukie. Kuna mama amesafiri siku hizi. Naona aliponiona siku ile, toka siku ile aliacha kuuza maharage. Sasa mimi nikaa nimesimama, nimeingia mle ndani, nikajifanya natafuta ndizi mzuzu. Mnazijua ndizi mzuzu, gonja. Kauliza, sema kwanza hatujuagi hizo zinafananaje. Nikapita nikauliza kitu kingine. Na watoto wangu wamo humu humu, nyanya tole zimeisha kuwa nyekundu, Vitunguu vimeanza kuota. Nikamwangalia yule, mama unafanya biashara? Akasema nauza maharage. Anakuja mtu ananunua maharage ya 200 kwenye kifuko cha plastiki kile cha kondom. Nikasema mama we, ungefufuka ukaona watoto wako hao wanavyokula haya. Hivi maharage ya shilingi 200 na ujui kayachemsha saa ngapi? Kayatoa wapi? Eti chakula cha haraka. Ujipendi. Na roho hizo lazima zikutese, lazima zikucheleweshe, lazima zikutawale kwa sababu ujipendi. Ukijipenda roho zile hazitakupenda, hazitakuatamia, hazitakukalia. Wangapi? Unyoshe mkono kama uliwahi kununua maharage yale ya shilingi 200, unyoshe mkono. Na nitaomba leo. Nyie acha kunyosha mkono, yule atakayenyosha hata yala tena. Ehe, unaona. Mungu atusaidie. Mungu atufanyeje? Mungu atusaidie. Sio maisha. Sio? Rudia, sio? Kuanzia leo ukome. Yakatalie yale maharage ya kwenye kondomu. Zile zinaitwa kondomu, ni karatasi za kondomu. Kataa. Fanyaje? Kataa. Wewe unafikiri ubahili ndio nao kutengeneza pesa? Watumiaji wa pesa ndio wanapata pesa. Sio leo wabahili ambao wananunua vitu vya feki. Hata msipopiga makofi, nimesema endelea tu kuyala uone. Mahali ambapo utapata ugonjwa hautajua. Yatakugeuka yale maharage. Maharage si hutaki kunisikia. Kujua namna ya kuondoa hizo roho zinazotawala maeneo yako, kama tulivyosoma kitabu cha Nahumu. 4, kujua namna ya kuzuia zile roho zinazotawala maeneo. Unajua, tunaposema roho zitawalazo ni roho za mapepo ambazo Mungu amesema atazikomesha, atakomesha hizo roho, kwa sababu zile roho za mapepo ndizo zinamfanya mtu aishi chini ya viwango vyake. Ni mapepo. Angalia watu wanaofanya hiyo biashara kwenye magulio, waangalie. Wewe fanya utafiti, Jumamosi nenda gulio la pale, au jioni pita kwenye gulio la pale. Usikae barabarani, kaa huku waangalie. Kuna vitu kama vya mazingaombo watu wanafanya. Utasikia tangazo, dagaa wafanya nini? Dagaa wa wapi? Ehe. Tangazo, ukishafika shunu cha kwanza utasikia tangazo, dagaa wa bichi wa Mwanza, bei kuanzia 200. Unajua hapa nimefika kwenye eneo la wala dagaa. Nimesema hivi, mimi si kwamba sipendi dagaa na wala tu, lakini wale wa shunu siwali. Siwali. Kwani mimi sijui walipo? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ukienda hapo, yani ukivuka tu kaenda mkoa wa Kagera pale, unakuta wameanika dagaa wabichi, ukitaka wanakuuzia. Unawakaanga mwenyewe unavyotaka.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue eneo linalotawaliwa na mapepo. Angalia maeneo yanayopata ajali mara kwa mara. Ni mtawala anayemwaga damu. Ni maagano ya damu yamefanyika hapo ili watu wote wamwage damu hapo. Nilisema jina lako alitaandikwa kumwagia damu mahali hapo. Ilitokea kwa sababu ulikuwa hujui. Lakini leo maeneo yote ambayo uliwahi kupata ajali, pita mlaani huyo mtawala wa anayemwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kujua jinsi ya kupata msaada wa kuifukuza hizo roho kwenye maeneo yako. Na lazima ujue uko na nani, uko wapi, lini utumie mamlaka hayo ya kufukuza hizo roho. 6 au 7, kujua sababu ya kupambana na roho zile zinazotawala au zinazokutawala. Ukijua roho zinazotawala au zinazokutawala, itakusaidia sana kutovamiwa na roho zozote ambazo zinakunyang'anya haki yako ya kujitawala, ya kujiongoza, ya kufanikiwa kwenye maisha yako. Tunakutana na mapingamizi, kwa lugha ya Kiingereza zinaitwa bondage spirit. Yaani unakaa chini ya utumwa au kongwa la utumwa wa aina fulani. Kuwaza, kufikiri, unakuwa chini ya viwango. Unajiogopa, unaogopa watu, unashindwa kutumia vile ambavyo Mungu amekupa uvimiliki au vile uvitumie vizuri vikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ni lazima ujue hatima ya kufukuza zile roho. Ukijua hatima ya roho zile zinazotawala au mapepo yanayotawala maisha yako, ujue na mwisho wake. Kwamba mwaka huu pepo lolote linalolitokea kwenye ndoto, pepo lolote ambalo linaniletea hali ya kuzubaazubaa. Unajua kuna wakati mwingine unapigwa kama bumbuazi. Biblia inasema wapiga waganga nini? Bumbuazi na wachawi nini? Wazimu, si ndio? Unaweza ukawa umepigwa bumbuazi kwenye maeneo fulani. Cha kufanya unashangaa pigwa bumbuazi, au na wewe mchawi au na mganga. Usipigwe wazimu wala usipigwe bumbuazi, kwa sababu lazima ujue mwisho wa yale mapepo, mwisho wa zile roho ni lini. Usikalie kusema nita. Leo ukijaga upepo wa kisulisuli, hauangalii mti, hauangalii jengo. Wenyewe kazi yake ni kuharibu. Kama yalikuwepo mapepo mle ndani, watu wanajibariki kama moto wa California. Ilikuwa Mungu ameamua kuchoma mpaka yale madhabahu za shetani, mpaka Hollywood, choma tu, upepo unakimbia, wateketeze hao, kwa sababu wanajifanya wanamdhihaki Mungu. Maana walifika mahali wakasema fulani amepata max fulani, fulani amepata max fulani, achukue tuzo. Mungu aliyeumba mbingu na nchi amepata zero, shangilia. Hawajamaliza hata siku tatu, moto hapo hapo alipomdhihaki Mungu pameungua. Nataka nikuambie, Mungu achome hayo mapepo, hayo maroho. Leo kuna binti amenitumia message, anasoma chuo kikuu pale Dar es Salaam. Akasema, baba, huku Kariakoo moto unawaka tena. Nimetoka kuungua duka soko la Kariakoo, imeanguka gorofa, Leo duka kubwa sana linaungua, linateketea moto. Tunasema ni majanga, sio majanga. Wakati mwingine Mungu anakasirika. Watu hawataki kuyafukuza yale mapepo, wanayafuga. Sasa nasema mnajivunia mali, mnajivunia maduka. Ngoja sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitabu cha Naumu anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa kana kwamba ni katika kunywa kwao wataliwa kabisa kama mabua makavu. Ametoka mmoja kwako aniaye mabaya juu ya Bwana, atoae mashauri yasiyofaa kitu. Mungu anakomesha mateso kwa watu wake. Ukijua sababu ya kupambana na roho zitawalazo, na pia ukajua nini hatima ya kutawaliwa na mapepo na mwisho wake ni lini, ukirejesha miliki yako, ukirejesha mamlaka yako ya utawala wa eneo lako, ufanye nini usije ukarudiwa tena kutawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana na mambo mengi duniani kwa sababu tumeacha kutumia mamlaka tuliyopewa na Mungu. Tunakuwa wanyonge. Kuna siku moja nilifundisha nikasema, unapomuondoa Mungu kwenye maisha yako, aliyekupa kuwa mtawala wa miliki yake, utaanza kutawaliwa na vitu ambavyo Mungu alikupa uvitawale. Wanyama wanatutawala. Kwenye kitabu cha Maombolezo anasema watumwa wanatutawala. Maji yetu tunayanunua, kuni zetu tunanunua, chakula chetu tunanunua kwa wageni ambao wanaotutawala, na ni chetu tunanunua kwao, kwa sababu mwanadamu ameshindwa kujua kwa nini yeye ni mtawala. Leo kama sisi ni watawala, lazima tuitawale Kahama, lazima tuitawale Tanzania, lazima tutawale miji, sio kisiasa. Mimi sihitaji mambo ya siasa, nataka nitawale kiroho, ni dominate, ni overcome kila roho ambazo zinakukalia zitoke. Uanze kujielewa kama mtu, kama mwana wa Mungu, mwana wa mfalme, as a royal prince. Uishi maisha ambayo unayatamani, unayataka. Ulale usingizi mzuri unaotaka. Nilikuwa nasoma mtu mmoja anaitwa Elon Musk, akawa anazungumza kwa nini watu wengi wanaishi chini ya viwango vya maisha. Anasema wanadhani kwamba kuweka pesa ndio utajiri. Wakifa zile pesa zote zinabaki kwa wajane. Mjane mmoja aliachiwa 1.1.9, karibu bilioni 2. Akaolewa na mpishi. Akaolewa na mpishi wa mume wake. Baada ya kuolewa na yule mpishi, yule mpishi akamuuliza yule mama mjane aliyemuoa, mimi nilidhani ninamtumikia bwana wangu, kumbe bwana wangu alikuwa ananitumikia. Na nilishindwa kula vizuri nikidhani ninamtumikia bwana wangu nipate mshahara, kumbe alikuwa ananitumikia mimi. Leo navaa vizuri kama yeye, ninakula jasho lake. Kuna mahali amesema, nimeona jambo la kushangaza, mtumwa amepanda farasi, mkuu anatembea kwa miguu na ndiye anayeendesha yule farasi. Sisi tulipewa mamlaka, tumeshindwa kuipata, tumeshindwa kuitumikia, tumeshindwa kujitambua, tunaishi kama watumwa.
Tuna mali lakini hatuzitumii. Tuna rasilimali Mungu ametupa lakini hatuzitumiki na wala hazionekani kwetu. Yule bwana akasema, pata muda wa kulala hata masaa 7. Pata muda wa kurelax. Kaa kimya, tafakari, soma neno la Mungu. Lakini leo wangapi leo wanakaa muda mchache wa kutafakari hata juu ya Mungu? Ndio maana nauliza, mnawaza nini juu ya Bwana? Ninyi mnawaza nini juu ya Bwana? Bwana amewapa mateso, Bwana amewapa vidonda, Bwana amewapa magonjwa. Kaleta uzima. Ukikubali uzima, tayari uzima unakuja. Ukitaka kuishi uzima unakuja. Ukitaka kuishi mafanikio na maendeleo yanakuja. Ukitaka kuishi kwa amani na upendo unakuja.